Constituency hii ni ya chama ile ama chama ile. No, watoto wa Nairobi wote, every constituency tuwapangie, because katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. So we must build more classrooms to accommodate more children in the city of Nairobi. So the first 1 billion shillings is available. I will, tukikutana na hawa wabunge, Bwana Mwenje, tutakuja tuongee vile hiyo madarasa itajengwa na tutakubaliana inajengwa na shilingi ngapi. Bei ya lukumba lukumba hapana, si ndio? Tutakubaliana itajengwa na pesa ngapi. So we are going to work together in that manner. Vile vile nataka niwahakikishie kwamba wakati nitaketi chini na hawa viongozi pia tutaongea mambo ya CBD, mambo ingine ya kupanga Nairobi ikae kama city yetu. And we are going to spend some resources to make sure that we clean up Nairobi, we light Nairobi, we increase mobility in Nairobi, and make sure it truly reflects the image of a great nation we all love called Kenya. Juzi nilianzisha mpango mkubwa ya Climate Works ya hapa Nairobi. Ile mafuriko inatuletea maafa katika mji huu, ile mito yetu ambaye sasa sio mito tena, ni sewage, ni sludge, ni takataka, ni hiyo. It cannot continue like that in Nairobi. So kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, in another 2 weeks, vijana wa kwanza 20,000 watakuwa kazini. Najua pengine hawatatosha, lakini tunaweka kazi kwa mpango, si ndio? Taanza hapo, baada ya miezi miwili mitatu tupangane, tuone kama kuna matatizo tuongeze, tuongeze mpaka tufike mahali ambapo tumeshughulikia vijana wengi na vile vile tumepanga kazi ile watafanya. We will make sure that the young people in this city contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways, we deal with matters of greening the city, we deal with matters of dealing with solid waste, na vile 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 nilisema tutakuwa na mpango ya kujenga manyumba along that stretch ambaye ni social housing ya wananchi wa kawaida kuishi pale. Tayari kandarasi ambayo tuko nayo in different parts of the city ni karibu manyumba 50,000. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that. We must change that. Haiwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it. Na mtaiona. Nilikuwa Kibra juzi, nilikuwa Mukuru, nataka muende hapa kwa Mukuru, Mukuru hapa Mukuru kwa Njenga. Tunajenga nyumba 15,000 hapo na inaendelea saa hii. Hata mjumbe ya pale yuko area. Mheshimiwa, umeona hiyo nyumba ama ni sinema? Zinaendelea? Yes. And we are going to change this city. And we are going to change our country. So mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya na nipatie askofu na maaskofu wale wengine wote na wale walituombea ya kwamba we will not let you down. We are going to change this country. Tumeitoa mahali ilikuwa bei ya unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Unasema imefika? Imefika 90. Na bado tunaisukuma. Tumeajiri walimu 56,000 mwisho wa mwaka huu na ajiri walimu wengine 20,000. Kuna mambo mengine mengi tumeipangia vizuri. Kenya Tutaibadilisha. I have no doubt in my mind. We are going to change Kenya. Haitafanyika kama instant coffee. Haitafanyika ati kimiujiza, lakini itafanyika na mpango. Tutapanga mpaka we will get it done. Kwa hivyo mimi nataka niwatie moyo wale wote ambao tunashirikiana na wao, tupangane, tuende mbele pamoja, na msikuwe na wasiwasi na wale ambao wamepoteza imani. Unajua kuna watu wengine wanasema, oh, hii haiwezi kufanyika, hiyo sijui ni uongo, ile hata haiwezi kufanyika. Mimi ni mtu naelewa neno la Mungu. Wakati Nehemia alipatiwa kazi ya kujenga ukuta ya Jerusalem, haikuwa kazi rahisi, kwa sababu walikuwa wanajenga ukuta wakiwa wamebeba silaha kwa mkono mwingine, kwa sababu kulikuwa na vita na kulikuwa na kujenga the wall. Lakini kulikuwa na wengine hapo, kuna mwingine anaitwa Sanballat, kuna mwingine anaitwa sijui Tobias. Walikuwa tu kama wale mnawasikia hapa, hii kazi haiwezekani, hii ukuta haiwezi kujengwa. Ukuta ilijengwa ama haikujengwa? Bwana asifiwe. We are going to change this country. Kwa kuja katika hii celebration ya kanisa letu hapa, nimesikia vile Askofu David amesema kwamba mnahitaji mkutano wa faragha na mimi. Niko na kijana hapa anaitwa Simon. Wewe kijana anafanya kazi kwa ofisi yangu, ndio deputy controller. Pangana na huyu askofu na mtafute tarehe ya wao kuja kuniona. Mnajua huyu askofu wetu Njiriri alikuwa ni askofu wa AIPCA, alikuwa mchungaji huko, akafanya vile amefanya, akakuja huko. Sasa wale waliwaacha huko kwa AIPCA wameniita niende mkutano mwingine Nyeri. Na huyu askofu akinizuia sana hapa, si nitaenda kumshtaki kwa wale ambao walimlea. Wale walimlea. So ndiye alikubali. Wakati nilimwambia nikitoka hapa naenda kanisa ya AIPCA, akasema hiyo sina swali, wewe kuja harakisha hapa alafu uende. So nitapeleka salamu zenu.